Yes, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Schneider himself. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa tukio moja tu ambalo linamhusu Modo na Video King Calisah. Na kuhusiana na taarifa za Calisah bwana, kuna story ambazo zinaendelea kwamba jamaa alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Urafiki kwa kosa la kuazima gari na kulirudisha huku gari likiwa lina matatizo. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka, yani mtu ambaye mwenye kesi anayefahamika kwa jina la Edgar, tumepiga naye story na yeye anatuelezea kuwa Calisah alimfuata na alimwazima gari ila alilirudisha huku kukiwa na matatizo kama ya side mirror au vipi bana, gari haina mafuta, alafu mchiza akamwambia amlipe basi hata pesa. Calisah akaingia mitini, so jamaa akamchukulia hatua, Calisah akakamatwa kwenda kituo cha polisi, ila kwa bahati nzuri Amber Lulu ndo amemsaidia, amemtolea dhamana ya kiasi cha shilingi 250,000. Ila kwanza tumsikilize kwanza Edgar ambaye ndio mwenye kesi, anatuelezea mchezo mzima jinsi ulivyokuwa.
E bwana, mimi aliniomba
Mm.
nimkodishie gari, nimkodishia for almost 3 days, umeona, na perform vizuri tu, kanipa kwa sababu per day nikamkodishia by 50 per day, nikachukua within 3 days, alafu kanipa 60,000 baada ya 150,000.
Mm. Mm.
Then kaniletea gari, nimempa gari na mafuta, kaniletea gari na mafuta, alafu amegonga gari, kaigonga side mirror na pembeni huko.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku ambayo mimi nimeenda kuchukua gari, umeona, ulikuwa ni usiku by then.
Mm.
Sasa sikagua gari fresh kwa sababu I was trusting, nikaenda naye fresh, sema yaani at the end of the time nitapeli tu yani, kwa hivi totally. Umeona ndugu yangu,
Mm.
kaipasua side mirror, monitor kaiua monitor, alafu hajaniambia. Kesho yake nikampigia nikamwambia, mwanangu, mbona gari umeniharibia? Oh, basi nini na nini na nini, kesho nitaenda Mlimani City nitoe hela. Akaniambia kwa Mlimani City. Mara Mlimani City nampigia simu, ananipigia sound akaniblock. Sasa nikamwambia bro, huwezi kuniblock, umeona, wewe sema tu kama una shida au una hela, mimi am able, naweza nikasamehe, lakini kuniblock kwangu mimi ni dharau.
Mm. Mm.
Kwa the end of the time nikashtaki polisi vitu vyangu vyenye thamani ya 290,000.
Mm.
Nikamtia ndani, kumtia ndani kwa sababu the time before alivyozengua, nikampigia simu Amber Lulu, nikamwambia mwanako amezengua, akanaongea naye, kuongea naye still kaniblock. Kwa nikampigia simu Amber Lulu, Amber Lulu ndo akamsaidia kutoa 150,000.
Gari yenyewe ilikuwa aina gani?
Ni vipi, ni model yeah, kwa zima.
Kwani yeye Kendi Calisah hana gari Modo Calisah?
Hana gari, hana gari. Yaani gari imerudi kapasua side mirror pembeni hapa kaigonga, sijui alikutana na nini hapa hajaniambia, na hela yangu hajanimalizia, nimemkodishia na mpaka sasa hivi still bado namdai, na kesi inaendelea Urafiki.
Kituo cha polisi alikaa kwa muda gani?
Nilimweka saa, ilikuwa by saa 9 by then, saa 9 katoka kwenye saa 4 hivi.
Usiku, ambapo mtu alikuja kumtolea dhamana ya kulipa hela alikuwa ni Amber Lulu.
Amber Lulu mimi alinitumia hela, alinitumia hela, nikampigia simu polisi, nikamwambiaje ashatuma in advance, lakini kabla mpaka yangu lakini nikashangaa ametoka kwa anavodai kwa mtapana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi polisi akapiga simu, mimi niko na niliu, niko Mandela huko sasa.
Mm.
Hata nimekuja kucheki kidogo hapa vya narudi.
Ndio.
Mimi muda ambao unarudi nitachelewa, lakini lazima niripoti kituo cha polisi.
Kosa hiyo pesa nyingine hiyo pesa nyingine mmekubaliana naimalizia lini?
Sasa ndio hiyo inabidi tuongee, kwa sababu yeye alitoka bila mimi kulipwa. Nikampigia simu afande tu, amba akanitumia message bwana ametoka, ambao yani haikutakiwa kuwa hivyo, kwa sababu ilibidi mimi niitwe na yeye aseme hiyo hela anamalizia lini, lakini sasa ikiwa kuna namna alivyofanya mimi sijui ametoka.
Mm. Huu ndo taratibu wake ambao kuazima magari kwako au ilitokea tu bahati mbaya?
By then nisha kusikia tu kuna mtu sijui alikuwa ni Uber, kisha kumpakia akamtapeli, wakamsambaza kwenye habari za mitandao. Of course yani ni issue ambayo yani sio mtu wa kuaminika kiufupi, ni tapeli yani ni tapeli kabisa kabisa, kwa sababu sio smart yani, hawezi kuplay smart. Unajua ile ajali mtu wa nini, yani anaona kama yeye ni brand, kwa kama brand anatumia kwa kuona kama yule ni atanifanya nini. Sasa mtu na nini, hela una Mpaka nimemkamata sio kumaliza kwenye gari. Mtu kumaliza kwenye gari. Sasa usmart yani sasa. Eti mimi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini, mtoto wa mjini vipi?
Lakini alikuwa mshikaji wako before hiyo issue.
Alikuwa for yani ilikuwa for yani for tempo tu, kaa naye muda nikamtoa sehemu nini, ndo akawa na make calls nini kama hivyo. Lakini sio mshikaji wangu.
Sawa. Na kwenye line pia tuko na Calisah mwenyewe. Calisah, hizi tuhuma za mchizi anajiita Edgar kukukamata na kupeleka polisi, kituo cha polisi cha Urafiki pale, kwa kosa la kumwazima gari lake alafu umelirudisha likiwa lina matatizo alafu hujatoa gharama zozote. Ili swala likoje na kukamatwa kwako? Nani mtu mwingine ambaye alisaidia mpaka umetoka labda?
Calisah gani? Calisah mimi au Calisah mwingine? Sijawahi kukamatwa na polisi wala sija nini mwaka huu wote tangu mwaka jana. Sasa za uongo na puuzieni. Hakuna kitu kama hicho. Sikilize, in short ni kwamba hakuna kitu kama hiko, za kizushi na puuzieni. Kama ningekuwa polisi, nyinyi mngekuja polisi mngeona kuna picha, kuna jina. Kwa hiyo polisi mkienda kuna taarifa, kuna hizo taarifa. Yaani vituo vya polisi vyote wote kwa jina la Calisah limekamatwa. Sio kweli yani.
Lakini
Umesema jina lake nani sijui? Ah, that's stupid case. Hamna kitu kama hicho. So, hao watu wanatafuta maarufu tu kwa watu. Hakuna kitu kama hicho, simjui kitu kama hicho. Yaani in short kwamba sio kweli. Unajua ukishakuwa unajulikana kuna vitu vingi sana vinatokea. Hakuna kitu kama hicho. Ikitokea na unajua mimi nafahamika sana kuliko huyo mtu unamtaja. Kwa hiyo sasa mkiwa mnapokea kila taarifa ambazo zinakuja kwenu itafanya tushindwe kufanya kazi nzuri sana. Kwa sababu hata kwenye Instagram kuna wale watu ambao kwa post picha yako, wewe waki tu, wewe nini tu, wewe fake tu. Watu ambao hawakujui. Kwa hiyo mtu akiamua kuzusha lake anazusha tu. Hivyo ni vitu kama vitu vya mitandao. Hakuna kitu kama hiko, sijawahi kukamatwa. Hakuna taarifa zozote za kituo changu cha polisi chochote. Nyinyi mnaweza mkaenda kituo cha polisi chochote kwenda kufuatilia kama kuna jina langu limeandikwa hivyo. Kwa hiyo kama nimekamatwa, ndio maana kuna information zangu. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, wala hakuna huo ukweli wa hiyo kesi ambayo ulionipa. Ni vitu vya mitandao, ni vitu vya kuzusha tu. Sio kweli, puuzieni. Tunaweza kuongelea vitu vingine kaka. Nimekujibu mara nne hilo swala, halina ukweli. Sasa mbona unaendelea kuniuliza? Sijawahi kufanya hivyo vitu mzee. Kwa nini kufanya hivyo vitu? Ana mkataba, mwambie akupe mkataba. Mwambie tunaomba mkataba ambao ulimkodisha gari. Hiyo swala la msingi sana, mwambie basi hebu kalikodisha gari, tuoneshe ushahidi wa gari. Mwambie mtu kimgari tunampa mkataba. Mimi nipe mkataba. Sababu msije mkafanya tena mimi nikaanza kufungua kesi nyingine. Sasa naona sababu hivyo ni vitu vya kimiayusho, vya kinini. Hakuna kitu kama hicho.